Hongereni sana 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 kwa kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 125 katika mwaka wa fedha 2021/22 na kuvuka lengo mwaka huu hadi kufikia tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023. 23 ilikuwa jana. Halmashauri yenu imekusanya mapato ya ndani kwa asilimia 102. Hongereni sana. Hongereni sana sana kwa kuvuka malengo kabla ya mwaka haujaisha. Naomba mpokee maua yenu. Nirudie kusema ninyi manispaa ya Shinyanga kuvuka lengo la makusanyo ya ndani kwa asilimia 102 kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6, mmefanya kazi kubwa sana yenye kutukuka, na hii imewezekana tu kwa sababu mnao ushirikiano mzuri sana sana kati ya madiwani na watendaji. Naomba sana ushirikiano huu uendelee. Hongereni sana. Lakini vile vile kwa kuvuka malengo haya ni kwa sababu kila mtu alijituma kwa nafasi yake. Kila kwa nafasi yake kila mtu alijituma na akatenda ilivyopaswa. Ndugu zangu, ninapenda sana sana kuwapongeza katika hili. Ninyi mmekuwa mfano. Manispaa ya Shinyanga ikifanya vizuri, ni mkoa umefanya vizuri. Hongereni sana. Na vile vile napenda kuwapongeza kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kutumia mapato yenu ya ndani, hususan ujenzi wa masoko unaoendelea. Mnajenga maeneo ya kupumzikia ndani ya manispaa ya Shinyanga, mnajenga maegesho ya magari, mnajenga bustani mbalimbali, lakini vile vile mnajenga jengo la kisasa la ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Hongereni sana ndugu zangu. Vile vile nimepata taarifa hapa kuwa halmashauri yenu imepata hati safi kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Hongereni sana manispaa ya Shinyanga. Hongereni sana sana sana. Mmefanya vizuri. Ninayasema haya kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Penye ukweli mtu unasema ukweli. Ndio maana nasema pokeeni maua yenu, mnastahili. Miradi inakwenda, makusanyo yanakwenda. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimesikiliza na kupitia taarifa ya hoja za CAG kwa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga na kubaini kuwa kwa ujumla manispaa hii ilikuwa na hoja 66 na hoja 29 zimefungwa na kubaki na hoja 37 ambazo utekelezaji wake unaendelea. Lakini pia hoja hizi ziko hoja za laki, lakini vile vile ziko hoja kutoka Health Basket Fund. Zote zimejumuishwa humu. Hizi hoja, baadhi ya hoja hizi ambazo zinaendelea katika hatua mbalimbali, ninaamini kwa mashirikiano yenu zinakwenda kuisha.
Kuna hoja ambazo zimejibiwa na zimeweza kufungwa kwa maana majibu yametosheleza, lakini bado kuna hoja zinahitaji kufanyiwa kazi. Kwa maana hiyo, nitoe rai kwa afisa masuhuli na watendaji wake, na kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na baraza la madiwani, naomba hizi hoja mzifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Sidhani kama waheshimiwa madiwani watafurahi tena kurudishiwa kwenye vikao vingine hoja kama hizi. Nadhani watapenda waone maagizo yao yametekelezwa.
Kwa nafasi hii kuishukuru manispaa yetu ya Shinyanga kwa jinsi ambavyo tumeona haikuingia kwenye hati chafu. Wakati mwingine mkisha kuwa kwenye hati chafu, basi inafanya ufanisi wa halmashauri yetu kuweza kuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zinakuwa na hati hati. Kwa mimi Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani na watendaji wote wa manispaa, basi niwashukuru kwa hilo. Lakini pia ni shukuru manispaa yetu ya Shinyanga. Tumeona jinsi ambavyo Hoja zimekuwepo tangu mwaka 2010 kufika mpaka huu mwaka wa 2021, 22, hoja nyingi zimeweza kupata majibu. Na sasa niwaombe tu kama ambavyo mkaguzi wetu amesema, tujitahidi kuzimaliza, kuzipunguza au kuzimaliza kabisa. Maana ni kweli haifurahishi kwamba hoja hii imekuja mwaka huu, mwaka unaokuja tena ije. Tunatamani kuona kwamba tumezimaliza. Najua tunafanya katika mazingira ya kuwa ni timu kubwa, hoja hazitakosekana, lakini ziwe zile ambazo kwa muda mfupi zinapata majibu na kuweza kumalizika.
Kwa majina naitwa Diwani Musa Elias Andrea, ni diwani ambaye anatoka Kolandoto, Manispaa ya Shinyanga mjini. Kimsingi kama mlivyokuwa mkiona waandishi wa habari kwenye kikao chetu, tumejipanga kumaliza hoja zote hasa kwa kipindi hiki. Mfumo hauwezi ukamaliza hoja kirahisi hivyo. Kuna hoja ambazo zinajibiwa kwa wakati na hoja nyingine zinajibiwa taratibu kulingana na mazingira. Mfano, kuna hoja za ukaguzi wa nje zenyewe lazima zijibiwe kwa mfumo wa hoja za nje. Huwezi kuzijibu hoja za nje kwa mfumo wa ndani, kitu ambacho hakiwezekani. Na manispaa yetu ya Shinyanga mjini na wataalamu wengi, na baraza limeazimia kwamba kwa sasa hivi kwa kipindi tunachokwenda hatutaki tena kuwa na hoja. Yaani hoja hata kama tukiwa nazo basi zizidi moja au mbili. Kozi kama nilivyosema, sisi tunafanya kazi as a team, tunashirikiana wataalamu pamoja na madiwani pamoja na wananchi wetu. Tunashirikiana hasa kwa pamoja, kwa sababu kinachokusanywa ndicho kinachorudi kwa wananchi kwa ajili ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tumekaa kama timu, na tukienda site lazima tutoe elimu kwamba kwa wafanyabiashara kwamba sasa hivi hasa tunakuja mwezi ujao tunakuja kukusanya na lazima tuwaandae kwanza wafanyabiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara anapofikiwa na wale wakusanyaji wa mapato anakuwa ashajua kwamba sasa tunakusanya kwa ajili ya jambo fulani. Na kimsingi kama unavyoona mji wetu wa Shinyanga mjini, yote ni mapato ya ndani.
Baraza maalum la hoja za ukaguzi ambao kisheria inaelekeza zisomwe mbele ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa bahati nzuri amefika na nyinyi ni mashahidi, mmemwona maeneo ya kutupongeza katupongeza, kwa sababu halmashauri yetu kwa kipindi kirefu kidogo imekuwa ikifanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato na matumizi sahihi. Nyinyi ni wenyeji katika huu mji, mnaona mambo yanayofanyika kutokana na mapato ya ndani na mengine usimamizi wa fedha za serikali. Kwa hiyo kuna hoja ambazo zinaonekana kwa kipindi kirefu toka mwaka 2011 zimekwenda zina accumulate na mpaka leo umeona tumebakiza hoja 37 kati ya nyingi tulizokuwa nazo mwaka jana. Na hizi hoja 37 zitakamilika ndani ya muda mfupi, zitapata majibu na CAG tuna uhakika atazifunga. Kwa kweli mimi sina la kusema kwa wakazi wa Shinyanga. Kwa sababu gani? Ushirikiano wao ni mkubwa sana. Uwezo wa halmashauri hii mpaka miaka miwili nyuma ilikuwa ni uwezo wa kukusanya shilingi bilioni 2 na milioni 700 au bilioni 3. Lakini saizi bilioni 6 tunaziingia bila kutumia nguvu. Kwa hiyo watu wamekuwa na mwamko, wanachangia tozo mbalimbali, wanalipa service levy ambayo kwanza ilikuwa ni sugu kulipwa, wanakata leseni kwa wakati, wanalipa kodi ya majengo. Sasa utaona hata masoko yetu tunayaboresha ambayo yataingiza walipaji wapya. Tumejenga maeneo ya kufanyia biashara yataingiza walipaji wapya. Kwa hiyo ushirikiano wao ni mkubwa sana. Bila wananchi wa manispaa ya Shinyanga kujitolea kusaidia, haya yanayoonekana mafanikio yasingeonekana.